Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Faya ikhwatal ahibba, fa inna rabbuna azza wa jal khalaqana lina'buduhu kama qala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Fahadha huwa maqsudullahi ilayna wa hadha huwa muradullahi ilayna, fa'alayna wa alaykum an nudhakkira anfusana, hal nahnu na'ishu fi ta'ati llahi am fi mukhalafati awamirihi. Faya ikhwata al-ahibba, fayajibu alayna an nas'ala anfusana kayfa nahnu idha 'ishna fi ma'siyati llah, fa idha intaqalna min hadhihi ad-dunya ila dari al-akhirah, fama jawabuna 'inda rabbuna idha sa'alana madha fa'alna fi dunya. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza napenda kuihusia nafsi yangu dhaifu, dhalili, asi, pamoja na kuwahusieni katika jambo kubwa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika huu ulimwengu na katuleta, lengo kubwa ni kwa ajili ya kuja kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo malengo ya Allah na huu ndio muradi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Tujiulize na tuziulize nafsi zetu, je, sisi tunaishi kama alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ama tunatoka nje na vile alivyotutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kitabu cha Qur'ani, la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu cha Qur'ani ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekijalia hakina shaka na ni muongozo kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametuambia nini katika kitabu chake? Amesema, sikuwaumba binadamu wala majini isipokuwa lengo langu la kuwaumba hawa wanadamu ni ili waweze kuniabudu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia kwamba sisi wanadamu tumeumbwa kwa ajili ya lengo gani, ili pale mwanadamu awe anajikumbusha mara kwa mara anapoishi, anapofanya kila jambo, ajue kwamba yeye ameletwa katika huu ulimwengu kwa jambo gani. Mfano wa mzazi anapomtuma mtoto, anapomuagiza, sisi ni mfano wa mtoto aliyoagizwa na mzazi. Utakapotumwa na mzazi wako, nenda sehemu fulani, kachukue kitu fulani, naamini utaenda na utatekeleza kile kitu ulichoambiwa, wala hautoweza kucheza ama ukaacha kufanya kile kitu ulichoambiwa. Kwa yule mwenye adabu, kwa yule mwenye heshima. Kwa sababu gani? Atajua lengo la kwenda hiyo sehemu ni lengo gani. Na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuleta katika huu ulimwengu na akatuelezea jinsi alivyotuumba, mwanzo wetu, maisha yetu na mwisho wetu utakuwa vipi. Allah Subhanahu wa Ta'ala haya yote akatuelezea, lakini akatuambia lengo la kuwaumba nyewe wanadamu ni ili tuweze kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jukumu la kwetu sisi Tuweze kuzikumbusha nafsi zetu na kuziambia mara kwa mara, je, sisi tunaishi kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ama tunatoka nje na vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na ikiwa tunaishi ikiwa sisi tunaishi nje na anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakapotoka katika huu ulimwengu kama walivyotoka waliokuwa kama sisi, tutaenda kumjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotuuliza, mlikuwa mnafanya nini katika ulimwengu, mlikuwa mnafanya nini katika dunia, na hali ya kuwa mimi nimewaleteeni kitabu, nimewaleteeni mtume kwa ajili ya kuwakumbusha nyinyi wanadamu. Sisi tumeandaa majibu gani ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa sisi tutaishi nje na anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu katika imani, turudini na tuishi kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama hadhihi dunya bidari iqamatihi wama hiya illa katariqi ila alwatan. Anasema Imam Haddadi rahimahullahu ta'ala, anasema wama hadhihi dunya bidari iqamatihi, haikuwa hii dunia ni nyumba ya kuishi milele. Tuishi lakini tufahamu hatutoishi milele. Wama hiya illa katariqi ila alwatan, haikuwa dunia isipokuwa ni kama mtu anayepita njia. Mtu anapopita, mfano mtu anayesafiri, na sisi katika ulimwengu wa dunia kila mmoja yuko katika safari yake na kila mmoja kuna sehemu amepangiwa kuishia. Tufahamu ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi wanadamu tunavyoishi katika ulimwengu, kila mtu kawekewa masiku maalumu na hayatozidi haya masiku aliyowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwanadamu amewekewa sekunde, zile sekunde zitakapofika hakuna sekunde hata moja itakayozidi. Kila mwanadamu amewekewa miaka atakayeishi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakapofika ile miaka hakuna mwaka hata mmoja utakaozidi. Kila mwanadamu amewekewa pumzi maalumu, zile pumzi zitakapoisha basi na muda wake umeisha kila mmoja. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna wanadamu anapozaliwa anakaa siku moja anafariki. Kuna mwingine anaishi anazaliwa anakaa miaka miwili anafariki. Kuna mwingine anazaliwa anakaa miaka 50, mwingine miaka 60, mwingine miaka 70. Ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotujalia na alivyoweka. Haya yote ni kujalia kwamba sisi tuweze kujifunza, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yatosha kwamba mauti ni mawaidha kwa wale wanaotaka kujikumbusha. Na ndio maana tukisoma hata tarehe, alikuwa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, ilikuwa ikifika baada salatu al-isha, alikuwa akiwaita ulama wanawachuoni wa zama zile, alikuwa akiwaita na wanampa mawaidha, wanajikumbusha siku ya kuondoka kwao duniani, wanajikumbusha jinsi watakavyoondoka katika ulimwengu. Kwa kukumbuka vile inakuwa ni sababu ya mwanadamu kuacha kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni sababu ya mwanadamu kuacha kughafilika na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda wote anakuwa anamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu ana tabia ya kughafilika. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akituambia, alikuwa yeye kila siku lazima akumbuke umauti, anakaa anajikumbusha, na sisi akatuhusia tuwe tunakumbuka. Lengo la kukumbuka umauti ni ili mwanadamu ahisi kwamba yeye ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aishi katika kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajione kwamba yeye muda wowote anaweza kuiacha dunia akaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inamfanya mwanadamu aishi kwa unyenyekevu muda wote, aishi kwa akhlaki zilizokuwa nzuri. Haya ndiyo maisha aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika huu ulimwengu. Pale mwanadamu atakapoishi, atakaposahau kwamba yeye hakuna, atakapoishi kwa kughafilika, inakuwa ni sababu ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghafla ndiyo sababu ya maasiya. Ghafla ndiyo sababu inayomfanya mtu asiweze kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kughafilika ndipo pale mtu anahisi kwamba yeye anaweza akaishi miaka mingi, anaweza akafanya jambo lolote, ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Ni kwa sababu ya ghafla aliyokuwa nao, kughafilika, kuacha kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuwekea utaratibu kama huu ili tuweze kuishi katika maisha ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata tukisoma katika tarehe salafu waliopita walikuwa daima, kuna wengine walikuwa kabla hawajafa wanaandaa kaburi lao, wanachimba kaburi na wanakuwa wanahitimisha Qur'ani katika lile kaburi atakalokufa, baadaye aje azikwe. Hii ni tarehe ya waja wema waliopita, kwamba wao walikuwa wanaona muda wote wanaweza kuacha, wanaweza kuiacha hii dunia, wakaandaa mpaka na makazi yao, watakapofariki basi wazikwe sehemu kama ile. Wanaochuoni waliopita wengine walikuwa wakihitimisha Qur'ani katika makaburi yao. Hii ni hali ya kwamba muda wote walikuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wakimkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ni sababu ya kuishi katika maisha ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.